Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayk ya khataman nabiyina wal mursalin, sallallahu alayk ya hujjat Allah ala al-khalqi ajma'in, sallallahu alayk wa ala bintika Fatima wa ala akhika أمير المؤمنين وولديك الحسن والحسين. سيدي يا رسول الله، عظم الله لك الأجر بأربعينية الحسين عليه السلام، وعظم الله لك الأجر بما جرى في أرض كرب وبلاء. يا رسول الله، ليتنا كنا نحن وإياك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. ماذا على من شم تربة أحمد ألا يشم مدى الزمان غواليا؟ قل للمغيب تحت أطباق الثرى إن كنت تسمع صرختي وندائيا. ماذا على من شم تربة أحمد؟ Ni nani atanusa mchanga unaonukia manukato? Nani amewahi kunusa mchanga wa kila mtu, mchanga unaonukia manukato wa kaburi kama kaburi la Mtume Muhammad? Alla yashumma mada zamani ghawaliya. Subbat qul lilmughayyabi tahta atbaqi thara in kunta tasma'u sarkhati wa nidaiya. Mwambie, msemeshe, beba salamu zangu kwa yule ambaye siku hii ya leo tunamzungumza yuko chini ya ardhi katika mji wa Madina. Beba salamu zangu mpelekee bwana mkubwa huyu. Maulati Zahra, maneno yake haya anamlilia baba yake Mtume Muhammad. Subbat alayya masaibun law annaha subbat ala alayami sirna layaliya. Baada ya wewe baba kuondoka duniani, subbat alayya masaibun, nimemiminiwa mabalaa, nimekumbwa na mitihani. Lau mitihani hii iliyonikumba mimi ingepewa siku, ingepewa dunia, isingeweza kuhimili kwa uzito wa mabalaa yaliyonikumba baada ya Mtume Muhammad kuondoka duniani. Subbat alayya masaibun law annaha subbat ala alayami sirna layaliya. Maulati Zahra Fatima anaendelea kumlilia baba yake Mtume baada ya kuondoka duniani, anamwambia Mtume, qad kuntu dhata himan bidhilli Muhammadin la akhsha min daimin wa kana himan liya falyawma Falyauma akhda'u lidhalili wa attaqi dhaimi wa adfa'a dhalimi biridaiya, wa adfa'u dhalimi biridaiya. Kad kuntu dhata himan bidhilli Muhammadin ya Rasul Allah, kabla ya wewe kuondoka duniani mimi nilikuwa na ulinzi, kulikuwa hakuna mtu anayenigusa. Watu wote wanamuheshimu Fatima na kumuheshimu Zahara. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad. Ya Zahra qad kuntu dhata himan bidhilli Muhammadin la akhsha min daimin wa kana himan liya. Wakati Muhammad ulipokuwa uko hai, hakuna mtu alikuwa anaweza kunisogelea, hakuna mtu alikuwa anaweza kunifanyia chochote, hanaweza kunigusa kwa lolote. Falyauma akhda'u lidhalili, wewe umeondoka duniani, leo nimekuwa dhalili. Maulati ya Zahra, ni udhalili gani uliokumbana nao baada ya baba yako Mtume Muhammad kuondoka duniani? Billahi alaikum, itoshe udhalili waliokumbana nao Ahlul Baiti akiwemo Bibi Fatima, kuzuiliwa haki zao za kisheria. Ahlul Baiti hawali zaka. Kwa nini? Kwa sababu zaka min ausakhi nnas, ni katika watu wanatoa zaka kusafisha mali zao. Kwa hiyo zaka ni mali chafu, watu safi kama vile Mtume na Ahlul Baiti hawali zaka. Ikashuka aya maalumu wao wale nini? Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusa walirrasuli walidhil qurba waliyatama walmasakin. Wao wakawa na fungu lao wanapewa. Qad kuntu dhata himan bidhilli Muhammadin la akhsha min daimin wa kana himan liya. Wakati wa Mtume walikuwa wakipewa khums, wakipewa fedha maalumu za kuwasaidia wao kwa sababu hawali zaka. Baada ya kuondoka Mtume zikakatwa. Lakini si hivyo tu, na mashamba yao waliopewa vile vile wakanyang'anywa. Lakini mwisho wakaambiwa, nyinyi hamumrithi baba yenu. Mwenyewe katika hoja anasema hivi, mimi na baba yangu tuko dini tofauti, kwa sababu wenye dini tofauti ndio ambao hawarithiani. Zahara anaposema kwamba nilikuwa na ulinzi, ni kweli. Baada ya Mtume kuondoka duniani, ulinzi huo ulisambaratika, haukuwepo. Qad kuntu dhata himan bidhilli Muhammadi falyauma akhda'u lidhalili, leo nimekuwa dhalili. Mirathi hawakurithi, wamenyang'anywa haki zao. Lakini si hivyo tu, alitajaraa mtu kwenda kuitia moto nyumba yao, akafikia mahala anaambiwa, kama unataka kuichoma nyumba moto, ndani ya nyumba kuna Fatima. Allahu akbar! Alijibu vipi mwenye kujibu? Alijibu wa in, hata kama yumo Fatima, hata kama yumo Fatima, wa in Nyumba nitaitia moto. Wa qawlatun lialiyin qalaha Umaru akrim lisami'iha a'azzim limulqiha ahraqtu daraka la ubqi alayka biha ma kana ghayru abi Hafsin liqailiha amama faris Adnanin wa hamiha. Shahidi huo anausema mtu, anautamka mtu anayedai kumpenda mtume na watu wa nyumba ya mtume. Zahra anasema falyauma akhda'u lidhalili wa attaqi, leo nimekuwa dhalili baada ya mtume kuondoka duniani. Wa attaqi daimi wa adfa'u dhalimi biridaiya, leo namzuilia dhalim anayetaka kunidhulumu kwa nguo yangu. Allahu akbar. Zahara anasema sina mtu wa kunisaidia kwenye kupambana kuondoa dhulma niliyokuwa nayo. Fa idha bakat qumriyatun fi lailiha shajanan ala ghusnin bakaitu sabahiya, ndege akilia usiku kwa sababu ya huzni, namkumbuka ndege na mimi nalia asubuhi. Zahara akawa analia kila siku usiku na mchana, mpaka akajengewa kibanda mahala pakaitwa Baitul Ahzan. Mahala pakaitwa Baitul Ahzan, nyumba ya huzni. Mwenyewe akawa anakaa hapo na mwanawe Hasan na Husaini, anamlilia baba yake Mtume Muhammad. Katika maneno aliyoyasema na kulia kwake, aliwahi kutamka akasema, fala aj'alanna alhuzna ba'daka muunisi. Fala aj'alanna alhuzna ba'daka muunisi, nitakufanya huzni baada ya mtume kuondoka duniani ndiyo kitu changu cha kuniliwaza. Wala aj'alanna ad-dam'a fika washahiya, nguo yangu ya kuivaa yatakuwa ni machozi baada ya mtume kuondoka duniani. Ajaban liman kana nuran muhdiqa bil arshi yumsi fi saidi saria. Ajabu ya dunia, ajabu ya ulimwengu, mtume aliyekuwa ni nur ikizagaa mpaka kwenye arshi, leo yuko ardhini ni maiti, yuko ardhini ni maiti. Siku hii ya leo, alyauma haqqu Muhammadin fi alih ma baina nakithati luhudi udia, alyauma jarradat as-saqifatu sayfaha faghada bihi ra'su al-Husaini qati'a. Madhila hayakuendelea hapo tu kwa Zahara, yaliendelea mpaka ikafikia mahala Saqifatu Bani Saida ikafanya iliyoyafanya, na mwisho wa yote ikatokea Karbala, mauaji yale ya maajabu, maajabu ya kutisha. Madha ala man shamma turbata Ahmadin alla yashumma mada zamani ghawaliya subbat alayya masaibun law annaha subbat ala alayami sirna layaliya. Lamma nazala qawluhu ta'ala, yaliposhuka maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innaka mayitun wa innahum mayitun, Na yaliposhuka maneno ya Mungu, afa immata au qutila nqalabtum ala aqabikum, hakika wewe Muhammad ni maiti na hakika wao wote vile vile watakufa ni maiti. Hivi Muhammad akifa au akiuawa, inqalabtum ala aqabikum, ndio watu wanarudi nyuma kwenye dini zao za zamani. Iliposhuka aya hii, Mtume akawa anasema, natamani ningekuwa siku hiyo yangu naitambua. Mungu akamshushia Suratu Nasr, idha jaa nasrullahi wal fathu. Akawa Mtume ananyamaza kati ya takbira na kati ya kusoma sura. Kabla ya kusoma sura alikuwa akifanya subra kidogo, alafu akisema subhana rabbi wa bihamdi astaghfirullah wa atubu ilayhi, kutakasika na mawi ni kwa Bwana wangu, namtaka msamaha Mwenyezi Mungu na ninatubia kwake. Masahaba walipoyasikia maneno haya kwa Mtume wakamwambia, ya Rasulallah, wakamwambia, akaulizwa sababu ya yeye kutamka maneno hayo, akasema hakika nafsi yangu imetangaziwa muda wa kuondoka duniani. Alafu Mtume akalia mno. Akaulizwa, ya Rasulallah, je, unalia kwa sababu ya kuogopa kifo? Mtume akasema, la, silii kwa sababu ya kuogopa kifo. Masahaba wanamwambia, je, unalia kwa sababu unaogopa kifo na wakati Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako yote uliyokuwa nayo? Mtume akawaambia, siogope kifo, lakini aina haulul muttala, lakini kwa nini nisiogope siku ile ya kutolewa roho, naonyeshwa wapi na kwenda? Kwa nini nisilie wakati baada ya kufa kuna kuminywa ni kaburi? Kwa nini nisilie baada ya kufa kuna giza la mwanandani? Lakini baada ya kufa kuna kiyama, baada ya kufa kuna vishindo vya siku ya kiyama. Baada ya kushuka aya hii na maneno haya niliyoyatafsiri, Mtume hakuishi muda mrefu akaiaga dunia. Katika maneno ambayo Mtume aliyasema hadharani na mbele za watu akiwa yuko katika maradhi yake, aliwaambia watu, mimi ninawatangulieni kwenda katika haudhi, kwenda katika birika, lakini nitakapofika kwenye birika nitakuja kuwaulizeni kuhusu vizito viwili. Kwa hivyo kuweni makini, vipi mtaishi hapa duniani na vizito hivyo viwili, kwa sababu Mwenyezi Mungu mpole mwenye kutambua mambo amenipa habari kwamba hivyo vizito viwili havitoachana mpaka vikutane na mimi siku ya Kiyama, na nimemuomba Mwenyezi Mungu hilo na akanipa. Ehe, enyi watu wangu, enyi masahaba wangu, enyi umma wangu, na waachilieni kwenu nyinyi kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, na nawaachilieni vile vile kizazi changu Ahlul Baiti, msije mkawatangulia mkagawanyika mkawa makundi tofauti, na wala msije mkachukua maelekezo kwa mtu mwingine mkawaacha wao, mtaangamia. Na wala msiwafundishe kwa sababu wao wana ilmu kuliko nyinyi. Enyi watu, naogopa nisije nikaondoka duniani mkarudi kwangu siku ya Kiyama mkiwa makafiri.
Mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe, mnachinjana wenyewe kwa wenyewe, mkakutana na mimi siku ya Kiyama ni gurupu la watu waliofeli linalopelekwa motoni. Enyi watu, ala, zindukeni, na hakika Ali ibn Abi Talib ni ndugu yangu na ni wasii wangu. Baada ya mimi kuondoka duniani yatapigana kwa kutumia taawili ya Qur'ani kama nilivyopigana mimi kwa kutumia kushuka Qur'ani. Mtume kipindi hicho yakawa maradhi mara kwa mara yanamzidi, na maradhi yake makubwa yalikuwa ni kichwa ndicho kilichomuondoa duniani. Baadhi ya siku zake yalipokuwa maradhi ndiyo yamekushampata mtume wenu, siku moja aliukamata mkono wa Ali pamoja na gurupu la wafuasi wake na watu wengine, wakaelekea Baqi'. Alipofika Baqi' akawaambia, jamani, mimi nimepewa amri na Mwenyezi Mungu niwaombee msamaha watu waliozikwa hapa Baqi'. Walipofika, Mtume akasimama mbele za makaburi ya Baqi' akaanza kuwasalimia. Na Baqi', ndugu zangu, leo ndiyo mahala alipozikwa al-Imamu al-Hasan, ndiyo mahala alipozikwa al-Imamu Zainul Abidin, ndiyo mahala alipozikwa al-Imamu al-Baqir, ndiyo mahala alipozikwa al-Imamu Jaafar Sadiq. Akasimama kwenye makaburi ya Baqi' akawatolea salamu akisema, amani we juu yenu enyi watu wa makaburini, hongereni, mmekuwa leo, hongereni kwa yale mliyoyapata, tofauti na hawa waliokuwa hai. Hawa waliokuwa hai na iangalia fitna kama vile kipande cha usiku wa giza kimewaelekea. Fitna hii itampata aliyoko mwisho na aliyoko mwanzo. Baada ya hapo, Mtume akanyanyua mikono akawaombea msamaha watu wa Baqi kwa muda mrefu, alafu akamuelekea Amiri al-Mu'minin akamwambia Ali, hakika Jibril alikuwa kila mwaka akija akinisomea Qur'ani mwanzo mpaka mwisho, mwanzo mpaka mwisho mara moja, lakini mwaka huu Jibrili ameshuka amenikhtimishia Qur'ani mara mbili, wala arahu illa lihudhuri ajali. Hii ni ishara ya kwamba muda wangu wa kuondoka duniani umekushafika. Alafu akamwambia Ali, Ali, hivi unajua nikueleze mimi ya Rasulallah. Akamwambia Ali, nimepewa khiari na Mungu nichague kati ya starehe za dunia na akhira na kukaa milele peponi. Mimi nikachagua starehe za akhira, nikachagua pepo, nikachagua kukutana na Mwenyezi Mungu na nikaachana na starehe. Mtume alipotoka hapo, riwaya zinasema Mtume akapanda mimbar, lakini Mtume ukimuangalia uso wake, ukimuangalia mwili wake, ni mtu ambaye anakwenda mwisho mwisho, si mtu tena wa kuishi duniani. Akawaita Ansar, akawaambia maashira al-Ansar, enyi ndugu zangu Ansar, napenda kuwatangazia rasmi kwamba muda wangu wa kuondoka duniani umekushafika. Muda sio mrefu nitaitikia mlingano wa Mungu. Nyinyi Ansar mliishi pamoja na mimi, mkakaa vizuri na mkaninusuru, mkawa ni wanusura wema wa dini na Uislamu, na mkawa ni watu mliokaa vizuri na mali za Waislamu, na mkawasaidia Waislamu, na mkatoa nafsi zenu kwa ajili ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atawalipeni malipo yanayostahiki kwa sababu ya kazi yenu nzuri mlioifanya. Mtume baada ya hapo, ndugu zangu wapendwa, akawakusanya Muhajirin, watu waliotoka nao Madina, akawaambia Muhajirin, enyi watu, enyi Muhajirin, hakika Nimetangaziwa mimi kifo, siku zangu zimekusha kwisha za kuishi duniani, na mimi hapa mnaponiona, ishtaktu ila liqai rabbi, nimetamani kukutana na Bwana wangu, na nimetamani vile vile kukutana na ndugu zangu mitume waliopita, akina Nuh, akina Ibrahim, akina Hudi, akina Saleh. Mtume akaingia nyumbani kwa Ummu Salama. Ummu Salama alipomuona Mtume amebadilika rangi, Muhammad sio yule anayependeza aliyekuwa na uzuri zaidi ya Nabii Yusuf alayhi salam. Ummu Salama akamwambia Mtume, ya Rasulallah, mali araka maghamuman mutaghayyiran launi, mbona huna raha, mbona huna amani, mbona rangi yako imebadilika, sio ile rangi ya kawaida. Mtume akamwambia Ummu Salama, muda huu, muda si mfupi, nimepewa habari kwamba umri wangu wa kuishi duniani umekwisha. Fasalamu laki fi dunya, Ummu Salama, amani we juu yako hapa duniani. Falan tasma'ina ba'da hadha al-yawm sauta Muhammadin abada, kuanzia leo hutoisikia tena sauti ya mtu anayeitwa Muhammad. Ummu Salama aliposikia maneno hayo akalia, akawa anasema wa huzna, ewe huzni iliyoje, wa huzna, huzni ambayo haina mwisho wala haina kikomo, ewe Muhammad. Alafu akasema Mtume, naomba uniitie kipenzi cha moyo wangu na kitulizo cha jicho langu Fatima, ili aje niagane naye. Baada ya Mtume kumtaka Fatima, Mtume akazimia. Fatima akaja akampata baba yake amezimia. Fatima akawa analia huku anamwambia baba yake, baba, natamani nife wewe ubakie uko hai. Baba, natamani uso wangu uondoke duniani ubakie wewe uko hai. Ya abata, baba, naomba basi unisemeshe hata neno moja, naomba uniambie hata neno lolote, kwa sababu hapa ninapokuangalia na kuona kwamba wewe unaiaga dunia, wewe si mtu wa kuishi tena duniani. Naona wanajeshi wa malakul mauti wamekuzingira kutoka kila mahala. Mtume akapata fahamu. Alipopata fahamu akamuita Zahra, akamwambia, ewe mwanangu, ewe binti yangu, mimi ninaondoka duniani. Fasalamun alaiki minni. Fatima Zahra, amani ya Mungu iwe kwako, amani ya Mungu ikuelekee. Mtume kabla ya masiku yake ya mwisho kuondoka duniani, katika watu alioagana nao na katika watu aliowahusia ni watu waliokuja kumtembelea, ni watu wa nyumbani kwake. Wanasema Mtume alituangalia kwa macho yake mawili, sote ametukusanya ndani ya nyumba. Mtume alipotuangalia familia yake, damiat aina, Mtume akatokwa ni machozi. Alafu akawaambia, marhaban bikum, karibuni, poleni, Mungu awahafidhi nyote, Mungu awanusuruni nyote, Mungu awanufaini nyote, Mungu awaongozeni, Mungu awapeni taufik, Mungu awasalimisheni na mabalaa na matatizo. Na wahusieni kumcha Mungu, na wahusieni kumcha Mwenyezi Mungu, na nawaachieni Mwenyezi Mungu ndiye mlinzi wenu. Alafu akawaeleza ya kwamba hii dunia mnayoiona ni mahala pa kupita, mahala pa kuandaa ni akhira. Tilka darul akhira, hiyo ni nyumba ya akhira, tunaifanya, tunaiweka, tumeiandaa kwa wale ambao Hawajifanyi na kibri wala wakubwa hapa ardhini, wala hawafanyi uharibifu. Na mwisho mwema ni kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akawa bado anaendelea kuwahusia baadhi ya watu, akamuhusia Ali maneno mengi na vitu vingi, lakini vile vile akawahusia baadhi ya watu wake waliokuwa wa karibu. Moja katika vikao vyake kabla ya kuondoka duniani, Amirul Mu'minin Ali anaelezea kwamba Mtume aliwahi kumwambia kabla hajafariki, akamwambia, ya Ali, Ali, nataka kuzungumza na nyinyi, lakini hali yangu imekuwa ni nzito. Akamwambia, ya Ali ajlisni, Ali, naomba unikalishe. Mtume alikuwa hawezi kukaa. Ali akamkamata Mtume akamkalisha. Ali anasema nikamkalisha Mtume, nikamtegemeza kwenye kifua changu. Asema nikamuona Mtume amekuwa dhaifu, amekuwa Mtume zile nguvu hata za kutamka zimempotea. Mtume akamwambia Bilal, ya Bilal, atini biwaladayya al-Hasan wal-Husain, naomba uniletee wanangu wawili Hasan na Husain. Akenda akawaita, akaja na Hasan na Husain. Mtume akawachukua akawaweka kwenye kifua chake, akawa Mtume anawabusu, Mtume anawadonea, amewakumbatia. Ali akaona kwamba hawa watamsababishia Mtume aweze kupoteza fahamu na akili. Asema Ali, nikawaondoa. Mtume akaniambia, waache mabwana wawili hawa ili niagane nao, niwabusu, wanuse harufu yangu na mimi ninuse herufu yao, na tuwagane mara ya mwisho. Wawili unaowaona hawa, baada ya mimi kuondoka duniani, watakutana na mabalaa makubwa, watakutana na mitihani mikubwa. Falaana Allahu ala man, Mungu awalaani watakao waua mabwana hawa na kuwafanyia vitimbi mabwana hawa. Mungu, mimi naondoka duniani, lakini nakuachia wanangu, na kuachia Hasan na Hussein. Mtume sallallahu alayhi wa alihi akasimama mbele za umma, akataka kulipizia visasi kwa kila mtu ambaye labda anamdai Mtume au alifanyiwa jambo na Mtume, jambo lolote. Mtume akataka alipize kisasi, na ili aondoke duniani kusiwe kuna mtu yoyote ana kisasi na Mtume. Mtume baada ya kulipiza visasi akaingia nyumbani kwake, akamwangalia Ali wakati yuko nyumbani, akamwambia Ali, wewe ndio utanikosha, Ali, wewe ndio utanikafini. Masahaba walipokuja kumtembelea, Ammar bin Yasir alikuwepo, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi, akamwambia, ya Rasulallah, fidaka abi wa ummi, man yughassiluka minna idha kana dhalika mink. Ya Rasulallah, Mungu akuipushie mbali, lakini kama wewe utaondoka duniani leo, nani atakukosha ya Rasulallah? Mtume akawaambia, tayari nimekushatoa maelekezo, dhaka Ali ibn Abi Talib, atakaye nikosha ni Ali ibn Abi Talib, huyo ndiyo atakaye nikosha, na Ali atakuwa kiungo chochote anachokikosha kwangu mimi, malaika watakuwa wakimsaidia, malaika watakuwa wako naye. Wakamuuliza vile vile, kaifa salatu alaika ya Rasulallah, ya Rasulallah, utakapoondoka duniani, je, tutakuswalia vipi? Namna ya kukuswalia tukuswalie vipi? Fartajatil ardu bilbukaa, Ardhi ikatoa sauti ya kumlilia Mtume. Mtume akawaambia polepole, mahalan mahalan, polepoleni, twendeni polepole, mtakaponikosha na mkanikafini, naomba mniweke kwenye janaenza langu nyumbani kwangu kwa muda wa lisali moja, kando kando ya kaburi langu, alafu naombeni nyote mtoke. Wa kwanza atakayeniswalia ni Mwenyezi Mungu, ndiye wa kwanza atakayeniswalia, kesha atawapa idhini malaika waniswalie, na wa kwanza atakayetangulia kuniswalia atakuwa ni Jibrili, kesha ni Israfil, kesha ni malaika, kesha ni malakul maut akiwa na gurupu kubwa la malaika. Baada ya hao kumaliza lisali moja, naomba muingie mkiwa magurupu magurupu, na wala asitangulie mtu yoyote mbele kuwaswalisha wengine, kwa sababu mimi ndiyo niliyekuwa imamu wa watu wote. Fasallu alayya, hapo ingieni magurupu mkiniswalia. Na katika kuniswalia waanze wale watu wangu wa karibu, alafu wa karibu, alafu wa karibu mpaka mwisho. Hawakutosheka na hilo, wakamuuliza Mtume, ya Rasulallah, faman yudkhiluka kabrak, nani ataingia kaburini? Nani apokee mwili wako? Mtume akawaambia, watakaoingia kaburini ni wale watu wa nyumbani kwangu, ni wale watu wangu wa karibu, ili watambue wao aibu zangu, wakiongozwa ni gurupu kubwa la malaika. La taraunahum, hilo gurupu la malaika nyinyi hamlioni. La taraunahum. Baada ya Mtume kuwaambia hayo, akawaambia naomba muondoke, kumu, naomba mnyanyuke, mwende mkatekeleze nyajibu zenu. Yote mlioyataka mmekushaelezwa. Mtume akaelezea ya kwamba, akamwambia Ali, utakaponikosha nenda kachukue maji kwenye kisima kinachoitwa Biiru Wars, Biiru Gharsi, nioshe kwa maji hayo, unitakashe kwa maji hayo, na unitie manukato kwa maji hayo, kwa sababu maji hayo ni katika maji ya peponi. Mtume akazimia, na baada ya Mtume kuzimia akaja mtu akagonga mlango. Fatima akauliza, ni nani anayegonga mlango? Akasema, mimi ni mtu mgeni, nimekuja nataka niulize, nataka nikutane na Mtume. Je, naweza kuonana naye? Mnaweza kunipa ruhusa? Akamwambia, naomba uondoke, hivi sasa Mtume hawezi kupokea mtu yoyote, rahimakallah. Akaondoka. Akarudi tena mara ya pili, akagonga mlango, hodi hodi hodi. Akasema, mimi ni mgeni, naomba nionane na Mtume. Je, mnanipa ruhusa nikutane na Mtume? Mara ya pili Mtume akapata fahamu, akamwambia Fatima, ya Zahara, mwanangu Fatima, huyo aliyegonga muache. Je, unamtambua ni nani? Akamwambia, huyu aliyegonga, hadha mufarriqul jamaat, huyu aliyegonga mlango ndiyo yule ambaye anawatenga watu walioelewa, watu walioelewana, watu waliopendana, watu waliokaa vizuri kwa upendo. Huyu ndiyo yule ambaye anaingia akawagawanya, akawatenga watu wawili wanaopendana. Huyu ndiyo yule mtu anayekata na kuondoa starehe za dunia. Mwanangu Fatima, huyu ndiyo yule anayeitwa malaika wa mauti. Hajawahi kumgongea mlango yoyote kabla yangu mimi, na wala hatomgongea yoyote baada yangu mimi.
Amegonga mlango na kuhodisha kwa sababu ya heshima yangu niliyokuwa nayo. Zahara, mpe idhini, mpe ruhusa aingie. Zahara akamwambia, karibu rahimakallah, karibu nyumbani, karibu ndani. Alipofika malaika wa mauti, kitu cha kwanza alichokifanya akawasalimia ahlul bait, assalamu ala ahli baiti rasulillah, amani iwe juu ya nyumba ya watu wa nyumba ya Mtume. Assalamu ala ahli baiti rasulillah, amani iwe juu ya watu wa nyumba ya Mtume. Aliposalimia hivyo, Mtume akaona kwamba huu ndio msafara umekusha anza. Akamsogeza Ali akamwambia, Ali, na kuhusia haraka haraka, jitahidi uvumilie. Ali na kuhusia subra, na kuhusia uvumilivu. Ali na kuhusia umwangalie kwa macho mawili Fatima. Ali na kuhusia kazi zangu zote nilizoziacha uzikamilishe, madeni yangu yote ninayodaiwa uyalipe wewe. Na nakuomba Ali, baada ya kufa na wewe kuniosha na kunikafini na kunizika, naomba ujenge ucho, ujenge ua, uweke fensi kwenye kaburi langu, usiliache waziwazi. Lakini Ali, na kuhusia umwangalie vizuri Hasan, na kuhusia vile vile umwangalie vizuri Husain. Baada ya hapo, Malakul Maut akamsalimia Mtume akamwambia, assalamu alaika ya Rasulallah, amani we juu yako ewe Mtume wa Mungu. Mtume akamjibu malaika wa mauti akamwambia, wa alaika salam ya malakal maut, amani we juu yako ewe malaika wa mauti. Mtume akamwambia Malakul Maut, kabla hujaitoa roho yangu na kuomba kitu kimoja na haja moja, naomba unikidhie kabla hujanitoa roho yangu. Malakul Mauti akamuuliza Mtume, una haja gani unayotaka kwangu? Akamwambia, haja yangu, naomba usiitoe roho yangu mpaka aje kipenzi changu na rafiki yangu Jibrili tuwagane. La ilaha illallah. Aje rafiki yangu na kipenzi changu Jibril tuwagane, anisalimie na mimi nimsalimie, tuwagane mara ya mwisho, kwa sababu hatutoonana tena. Malakul Mauti akatoka ndani ya nyumba ya Mtume, wa huwa yaqul ya Muhammada, huku anasema ewe Muhammad. Wakati alipokuwa anakwenda zake mbinguni, njiani akakutana na Jibril anashuka, akamwambia Jibrili, ewe malaika wa mauti, hivi uoni milango ya mbingu yote imefunguliwa kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad? Hivi uoni hurul aini wote wamejipara vizuri kwa ajili ya kuipokea roho ya Muhammad? Alafu akashuka Jibril. Aliposhuka akamuona Mtume yuko kwenye kitanda chake taabani, akamwambia Mtume, assalamu alaika ya Abal Qasim, la ilaha illallah, amani we juu yake ewe baba wa Kasimu. Akamwambia, wa alaika salamu ya Jibrail, amani we juu yako ewe Jibril, udnu minni, Jibril, naomba unisogelee kipenzi changu Jibril. Jibrili akamsogelea. Malakul mauti akashuka. Malakul mauti akasimama mbele yake, akasimama mbele ya mtume wenu, akasimama mbele ya Mtume Muhammad, akasema, ya Ahmad, inna Allaha arsalani ilaik. Ya Muhammad, Ahmad, kabla sijaitoa roho yako, Mungu amenituma kwako Muhammad, ameniamrisha nikusikilize, unataka nini? Fima taamuruni. Malakul mauti amesimama mbele za Mtume, mtume wa rahma, mtume wa huruma, Mtume aliyekuwa anawajali watu wote, leo malakul mauti amemsimamia mbele, anataka aitoe roho yake. Innaka mayitun, wewe Muhammad ni maiti na watu wote watakufa. Mungu amenituma kabla ya kuitoa roho yako, ameniamrisha kama utaridhia niitoe roho yako sawa, kama hutaki unataka ubakie mzima sawa. Mtume akamwambia, ndio hivyo ulivyoambiwa malakul maut? Akasema ndiyo, hilo nimeamrishwa na mimi nimepewa amri nikusikilize Muhammad, unataka nini? Jibrili akamwambia Mtume, kabla Mtume hajatamka lolote, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, akamwambia ya Muhammad, akamwambia malakul maut. Jibrili akamwambia Muhammad, ya Muhammad, inna Allaha tabaraka wa taala kad ishtaka ila liqaik. Muhammad, Mungu ametamani kuonana na wewe. Muhammad, usije ukachagua kuishi duniani, siku zako zimekusha kwisha. Mtume akasema ya malakal maut, akamwambia malakul mauti, kama ni hivyo, imdhi lima umirta be, endelea na kile ulichoamrishwa ni Mungu. Faqala Jibrail, Jibrili akamwambia Mtume, hii ndiyo siku yangu ya mwisho na mimi kushuka ardhini. Nilikuwa nikija kwa ajili yako nikikuletea wahai. Baada ya wewe kutolewa roho yako, nije kwa ajili ya nani? Sina sababu tena ya kunileta duniani. Jibril akamwambia malakul maut, ewe malaika wa mauti, naomba uchunge wasia wa Mwenyezi Mungu katika kuitoa roho ya Muhammad. Naomba uitoe roho ya Muhammad kwa utulivu na kwa upole kama ulivyoamrishwa ni Mwenyezi Mungu. Malakul mauti akawa anaitoa roho ya mtume wenu. Jibrili akawa amesimama upande wa kuume mahala alipokulala mtume. Ya Rasulallah. Jibrili akawa yuko upande wa kuumeni kwa mtume, Mikaili yuko upande wa kushotoni kwa mtume, na malakul mauti ndio anaitoa roho ya mtume wenu. Alipokuwa yuko katika harakati za kuitoa roho ya mtume, mtume akamwambia Jibrail, ndiyo unaondoka wakati wa matatizo, unaniacha peke yangu? Jibrili akamwambia Muhammad, ya Muhammad, innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, acha nikuache peke yako kwa sababu wewe utakufa na watu wote watakufa kama unavyokufa wewe. Kullu nafsin dhaiqatul maut, watu wote watayaonja mauti. Mtume akanyoosha mikono yake, akanyoosha miguu yake, lakini akamsogeza Ali kuwa karibu naye, akamfinika Ali kwenye shuka lake, akawa anamsemesha Ali na kumsomesha na kumwelekeza mambo mpaka mtume wenu roho ikamtoka akiwa yuko na Ali. Ali baada ya mtume kuwa amenyamaza tena, ameshapoteza pumzi, zimemmalizika mtume, Ali akajifungua nguo aliyokuwa amejifunika na mtume, akawaambia watu waliokuwepo, adhama Allahu lakumul ajri fi nabiyikum, poleni kwa msiba wa mtume wenu, faqad qabadahu Allahu ilayhi, poleni kwa msiba wa mtume wenu, Mungu amekusha mkamata roho yake.
Watu waliposikia maneno hayo, fartafaat alaswatu bidhajjati walbukaa, watu wakawa wanalia, sauti zikanyanyuka juu kwa kulia, watu wakimuita Mtume kwa jina lake. Naomba sote tuite wa Muhammada, wa Muhammada. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Ya Rasul Allah, roho yako ilitolewa na Jibrail ukiwa uko mbele za wanao, uko mbele za masahaba wako. Lana uswa bima jara fi Karbala. Karbala ya aba ya Rasul Allah, Hussein ibn Ali aliuawa akiwa yuko peke yake, faridan la nasira lahu wala muina, akiwa yuko peke yake, hana mtu wa kumnusuru, hana mtu wa kumsaidia, hakuna aliyemkosha, hakuna aliyemkafini. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-multarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za majlisi hii, kwa baraka za kikao hiki cha huzni, kwa kumhuzunikia Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, sote tuliokuwa hapa, kila aliyekuwa na tatizo lake, kila aliyekuwa na mtihani wake, kila aliyekuwa na changamoto yake katika maisha, ya Rabbi, kwa baraka za Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu muondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa sababu ya maasi yetu, kwa sababu ya madhambi yetu, dua zetu ya Rabbi umekuwa huzikubali. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka ya Mtume Muhammad, tunakuomba kwa kupitia Mtume Muhammad, hauza yetu ya Al-Imam Sadiq, jumuiya yetu ya TIC, taasisi zetu tulizokuwa nazo, hali zetu za uchumi ya Rabbi zimekuwa ni mbaya. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe riziki iliyokuwa pana kwa baraka ya Mtume Muhammad, utupe riziki iliyokuwa ya halali kwa baraka za Mtume Muhammad, tuweze kuendesha shughuli zetu ya Rabbi pasi na kumpigia magoti yoyote, pasi na kumuomba yoyote. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi ya Allah, kwa baraka zako, kwa taufiki zako, kwa izza yako, kwa sharafu yako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila anayetutakia kwa shari, anayetakia jumuiya yetu ya TIC kwa shari, anayetakia hauza yetu kwa shari, anayetakia watendaji wa jumuiya yetu na hauza yetu na utumishi wa Mswadiki kwa shari, Mwenyezi Mungu shari hiyo mrudie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu yoyote anayetutakia kwa ubaya, ubaya huo mrudie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi utulinde kwa jicho lako ambalo halilali. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya siku hii ambayo ni siku ya huzuni kwa mitume wote, tunakuomba ya Allah, ya Allah, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tuondoshee matatizo na mabalaa tuliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, kila aliyekuwa mgonjwa katika waliohudhuria kwenye kikao hiki na mama yetu ambaye ametuhusia dua na ni mgonjwa na katika wafuasi, Mwenyezi Mungu ya Rabbi tupe shifaa katika shifaa yako, tupe tiba katika tiba yako, tupe afya katika afya yako ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, hususan waliozikwa katika ardhi ya Sungwi na sehemu nyinginezo katika ardhi za Waislamu, Mwenyezi Mungu adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma nawwir quburahum binuri aliman, nawwir quburahum binuri ahli albayt alayhim assalam. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Thalatha marrat salawat ala hubbi Muhammadin wa ahli baitihi bi'ala aswatikum.